Massage ni mbinu ambayo mikono hutumiwa kupiga na kukanda mwili. Kusudi lake kuu ni kukusaidia kupumzika na kulegeza misuli ya mkazo katika mwili wako. Imekubaliwa kwa muda mrefu kama aina rahisi na inayofaa ya matibabu ya mwili ambayo husaidia watu kupumzisha akili, miili na roho zao. Massage kulingana na Mayo Clinic inaweza kuwa mbinu muhimu ya kudhibiti afya yako na ustawi wako. Massage ya mara kwa mara inaweza pia kusaidia mwili wako katika kushinda maumivu ya kipekee na hisia za moto katika maeneo mbalimbali ya mwili wako. Baada ya siku ndefu kazini au shuleni, unaweza kuhisi kidonda mgongoni, mguuni na massage kidogo yanaweza kukusaidia kupona haraka. Watu wengi hawajui kuwa kupata massage kunaweza kusaidia kuboresha na kufurahisha hali ya mtu. Iwapo umekuwa na siku mbaya na umekerwa na mambo fulani, ni bora mtu wa karibu akufanyie massage na utashangaa jinsi hisia zako zinavyobadilika kutoka huzuni hadi furaha. Baada ya yote, sisi ni watu ambao lazima tuamke na kuendelea na maisha yetu ya kila siku. Hii inaweza kusababisha mafadhaiko kwa muda mrefu, maumivu ya kichwa, mgongo, usumbufu wa misuli na magonjwa mengine yote husababishwa na msongo wa mawazo. Kwa upande mwingine, massage ya kawaida inaweza kusaidia kupunguza mkazo wetu wa kimwili. Kupata massage ukiwa na msongo wa mawazo daima ni wazo zuri. Ikiwa unafanya massage ya mwili wako mara kwa mara, itakusaidia kulala vizuri usiku. Ni nani asiyethamini usingizi wa ziada kidogo? Kulala, kama sisi sote tunajua, ni sehemu muhimu ya maisha. Watu wengi hulala vizuri zaidi baada ya kupokea massage. Kupokea massage ya mwili mara kwa mara kusaidia katika ukuzaji wa misuli yenye afya katika mwili wako. Watu wengi wanaona vigumu kusafirisha vitu vikubwa au kuhamisha vitu kutoka eneo moja hadi jingine. Mara nyingi ni kwa sababu misuli yao haiko katika hali nzuri na haina nguvu za kutosha ambayo massage inaweza kusaidia.